Kama mnavyoona hapa nyuma kuna mafuta ambayo yamethibitika kwamba ni mafuta ya diesel ambayo mpaka sasa kwa mujibu wa wataalamu kutoka kwenye chombo ambacho kina dhamana ya udhibiti wa mafuta kwa maana ya EWURA, imethibitika kwamba mafuta haya ni ya diesel na yameingia nchini bila kufuata zile taratibu za kawaida ambazo zimewekwa na nchi, kwa sababu mafuta yetu yanayoingia nchini sasa hivi tunayaingiza kwa bulk, na yakifika nchini kinachofanyika ni kwamba yanawekewa mark ambayo inathibitisha kwamba mafuta hayo yamefuata hizo taratibu. Lakini haya mafuta hayana alama yoyote ya uthibitisho kwamba yalikuja kwa kufuata utaratibu. Lakini mkiangalia mnaona tu kwamba haya mafuta yamepita kwa kutumia bahari, na kwa sababu hapa tuko pembezoni mwa bahari, uthibitisho unaonyesha kabisa yanaingia kwa magendo. Sasa haya mafuta hayajathibitishwa kwanza ubora, tatizo la kwanza. Lakini la pili, yanakwepa kodi, hayajalipa ushuru, na ni mafuta mengi sana. Ukiangalia tu hapa kuna zaidi ya mapipa 75, na mapipa 75 haya yanakadiriwa kuwa na zaidi ya lita 17,000 na kama 500 hivi. Sasa hiki ni kiwango kikubwa sana cha mafuta ambacho kama kikiingia kwa mara moja, maana yake kwa wiki ukiruhusu watu watano sita waingize, maana yake watakuwa wanaingiza zaidi ya lita 100,000. Wanakwepa kodi, wanaenda kuwaumiza wale watu wanaolipa kodi na kufuata taratibu za nchi. Sasa mimi niseme tu, kwanza nipongeze sana timu ya forodha ya forodha ambayo kwa kweli inaonyesha kufanya kazi nzuri sana ya udhibiti, lakini pia tuna askari ambao na wao wanashiriki kwenye jukumu hilo na vyombo vyote vya usalama wilaya ya Kinondoni, lakini na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla. Kama mnavyoona tupo wote kwa pamoja kuonyesha kwamba kwanza hii kitu haikubaliki, na tuwaambie kwa dhati kabisa wale ambao wanafikiria maisha yao ni lazima wayafanye kwa njia za kijanja janja, huu sio wakati mwafaka. Tunachokifanya ni kwamba tutahakikisha kila mtu ambaye anaishi kwa kutegemea mambo haya sasa anafikia ukingoni. Tunajua kule Mbweni kuna watu wanatumia ng'ombe, wanafanya biashara kwa kutumia ng'ombe, wamewafundisha ng'ombe, wanawafunga matela, wanawaingiza baharini, wanachukua madumu ya mafuta, sukari na bidhaa nyingine na kukimbiza pembezoni kwa ajili ya kupakia, kufaulisha kwenye magari mengine. Muda mfupi ujao tutawaita kuwatangazia tunaenda kugawa nyama ya ng'ombe hao wapi, kwa sababu hatuwezi kukaa na watu ambao hawafuati taratibu, wanawatumikisha wanyama kwenye biashara haramu. Jukumu letu la msingi ni kudhibiti, na udhibiti huu una maslahi makubwa sana kwa nchi yetu. Kwanza kabisa tunasaidia kudhibiti ili walaji wasile vitu ambavyo havijathibitishwa ubora. Madhara yake wote tunajua ni kuongezeka kwa magonjwa ya kansa, mapresha na magonjwa mengine ambayo yanaibuka kwa kasi sasa hivi kwa sababu ya mazingira kama haya. Niwahakikishie wananchi wote wanaokaa pembezoni mwa bahari kama hawa kwenye eneo kama hili, ambao wanafikiria kwamba kujishirikisha kwenye mambo kama haya kuna tija, mwisho wao umefika. Tutahakikisha kila mmoja anayeshiriki anawajibika kutokana na kiwango chake cha ushiriki. Asanteni sana.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hawa wahusika hapa wameshapatikana au kama hawajapatikana, nini wito wako sasa?
Mpaka sasa hawa wahusika hawajapatikana, lakini sasa tumeshaanza utaratibu. Tumeomba EWURA wanamalizia utaratibu wa kuthibitisha kama ubora wa haya mafuta upo kwenye viwango vinavyoweza kutumika, kwa sababu hatuwezi kuyachukua na kuyatumia au kuyauza bila kujiridhisha na ubora wake. Tukijiridhisha kwamba yana ubora, hatua ya pili itakuwa ni kuyataifisha. Tukikamilisha kuyataifisha, tutaangalia njia nzuri ya kuyatumia. Lakini mimi naamini kabisa kwa sababu ya mazingira tulionayo na kwa sababu tuna timu zinazofanya kazi nzuri ya udhibiti, haya mafuta tutayapeleka kwenye kuongeza kasi ya kufanya nini? Ya kudhibiti mwambao wa bahari kuanzia Mbweni mpaka Coco Beach. Asanteni.
Chini ya idara ya forodha. Kwa hiyo mnamo usiku wa kuamkia tarehe 31 tulipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema kwamba kuna nyumba imehifadhi mafuta ya diesel ambayo yanasadikiwa kuwa ya magendo. Kutoka siku hiyo mpaka hii leo, hili eneo tumeliweka chini ya udhibiti wa forodha. Kwa hiyo tupo katika taratibu za forodha kama alivyozungumza mkuu wa wilaya kwamba tunajiridhisha kama mafuta haya ni Salama kwa matumizi. Tukishajiridhisha then tutamshauri mwajiri wetu ili tuyataifishe kwa serikali yaweze kutumika kwa mujibu wa taratibu zingine. Rai yangu ni kwamba jamii kwa ujumla inapaswa itoe taarifa kupitia namba zetu 0746 23 24 91 au kwa taasisi yoyote ya serikali ambayo ipo kwenye kamati ya ulinzi na usalama ambayo inaongozwa na mkuu wa wilaya Kinondoni, ili tuweze kuwakamata hawa watu na kuisaidia nchi yetu kukomboa kodi na kusaidia jamii yetu ambayo inaweza ikaathirika na matumizi ya bidhaa ambazo hazijakidhi ubora, kwa sababu sio dizeli tu, kuna bidhaa zingine, kuna mafuta ya kula, kuna sukari, michele ambayo haijathibitishwa na mamlaka husika kama yanafaa kwa matumizi ya biashara binadamu.
Arifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.